Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo milele amina. Leo ni Dominika ya 30 ya mwaka A, mwaka wa kanisa, mwaka wa Mungu. Leo ni siku pekee ambapo neno la Mungu litatuimarisha katika upendo. Na tunaenda kutafakari juu ya fadhila ya upendo. Katika tafakari yetu pendwa, tutaongozwa na masomo yafuatayo. Somo la kwanza la kitabu cha Kutoka sura 22 aya 21 hadi 27, na somo la pili la waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Tesalonike sura ya kwanza aya 5 hadi ya 10. Pia tutaongozwa na Injili ya Mathayo sura ya 22 aya 34 hadi ya 40. Wapendwa taifa la Mungu, leo Mungu anatuambia kwamba tumpende yeye kwa mioyo yetu yote, kwa roho zetu zote na kwa akili zetu zote. Pia leo Mungu anatuambia tuwapende jirani zetu kama nafsi zetu. Kumbe leo tafakari yetu nzito ni juu ya upendo. Nayo ni tafakari muhimu sana, kwa maana upendo una nguvu ya ajabu, nguvu inayotuunganisha na Mungu, nguvu inayotuunganisha na binadamu wote, na nguvu inayotuunganisha na vitu vyote alivyoviumba Mungu. Wapendwa wa taifa la Mungu, naomba kwanza tufahamu maana ya upendo, ili hata tunaposema kwamba tunampenda Mungu na jirani, tuna hakika ya kile tunachokisema. Wapendwa taifa la Mungu, kwa maneno rahisi kabisa, upendo ni fadhila inayotufanya tuvipatie nafasi vitu vizuri katika mioyo yetu. Ndio kusema ukiona mtu amependa kitu fulani, jua hakika kabisa kwamba moyo wa huyo mtu umeuona uzuri wa kitu hicho. Kwa hiyo upendo unatuelekeza katika mambo mazuri. Labda nitoe assignment kidogo. Ndugu unayesikiliza tafakari hii, pale unapoishi, jaribu kufuatilia vitu ambavyo wewe binafsi unavipenda au hata vile vinavyopendwa na watu wengine, uone ni nini hasa kinachopendwa katika hivyo vitu. Utagundua kwamba kila kinachopendwa kina uzuri wake. Wapendwa, hilo jambo tukishalifahamu ndipo tunapoweza kuwasha moto wa upendo katika nafsi zetu. Hapo ndipo tuwezapo kufahamu ni nini kifanyike ili tuweze kupenda kitu chochote kile, au ni nini kifanyike tuweze kumpenda Mungu, au ni nini kifanyike tuweze kuwapenda majirani kama tunavyojipenda. Wapendwa taifa la Mungu, ili tuweze kupenda kitu chochote kile, siri ya mafanikio ni moja tu, ni kuelekeza fikra zetu katika uzuri wa vitu hivyo. Tukisha ujua uzuri wa kitu, upendo unakuja automatically. Tunajikuta tuna shauku ya kukipatia hicho kitu nafasi, na mioyo yetu, roho zetu na nguvu zetu tunavielekeza huko kwenye uzuri wa hicho kitu. Wapendwa wa taifa la Mungu, kuna watu ambao wapo katika changamoto ya chuki, na wao wanajua kabisa kwamba chuki inawaangamiza. Hawa ndio wanaohitaji msaada ili kuondokana na changamoto ya chuki. Na kimsingi suluhisho kwa tatizo la chuki ni rahisi sana. Kimsingi natakiwa wafungue macho yao, watazame uzuri katika nafsi za wenzao. Hiyo ndiyo njia pekee ya kuondokana na chuki, kwa sababu hakuna mtu achukiaye kitu kizuri. Kila mtu anapenda kitu kizuri. Baba wa familia lazima siku zote aelekeze moyo wake katika uzuri wa mkewe na watoto ili aweze kuwapenda, la sivyo hapana. Vinginevyo akifocus kwenye ubaya tu atajikuta anaanza kuwachukia. Hiyo ndio njia imuongozayo mtu katika upendo. Uwezo wa kuupenda kila mtu anao. Tena uwezo huo unatokana na unaonekana mtu akishauona uzuri wa kile kitu kinachopendwa. Wapendwa wa taifa la Mungu, mpaka sasa tumepata maana ya upendo. Pia tumepata namna ya kuamsha upendo kwa kitu chochote kile. Sasa tunaweza kujifunza namna ya kumpenda Mungu na jirani. Wapendwa wa taifa la Mungu, Mafarisayo walipomuuliza Yesu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Kwamba ni fundisho lipi ni la msingi kuliko yote? Yesu aliwaambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Sasa nini kifanyike ili tuweze kumpenda Mungu? Wapendwa taifa la Mungu, jambo ambalo linaweza kutupa msukumo wa kumpenda Mungu ni uzuri wa Mungu. Mtu yeyote akisha ufahamu uzuri wa Mungu, inakuwa rahisi sana kumpenda Mungu. Kwani mtu akishafahamu kwamba Mungu ndiye aliyempa maisha, Mungu ndiye aliyempa kila kitu, Mungu ndiye siri ya mafanikio yake, Mungu ndiye aliyeumba dunia na akaweka kila kitu kwa ajili yake. Mtu akishafahamu hayo yote, shauku ya kumpenda Mungu inaongezeka kwa kasi. Hapo ndipo mtu anapoona upendo wa Mungu katika mambo yote yanayomzunguka, katika jinsi alivyoumbwa. Hapo mtu anaona upendo wa Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, tukifocus katika uzuri wa Mungu, tutajikuta tunampenda Mungu. Wayahudi walimpenda sana Mungu kwa sababu waliguswa na uzuri wa Mungu. Hiyo ndiyo siri nzito iliyobebwa katika Zaburi ya 18, ambapo Wayahudi wanaonesha upendo kwa Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, wimbo tuuimbe kila mara, kwani utatufanya tumpende Mungu sana. Ni Zaburi ya 18, nayo yasema hivi: wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu na mwamba wangu nayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Nitamwita Bwana astahiliye kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Bwana ndiye aliye hai, na atukuze Mungu wa wokovu wangu, ampa mfalme wa wokovu mkuu, na amfanyia fadhili masia wake. Hiyo ndiyo Zaburi ya 18 ambayo inaonyesha uzuri wa Mungu unaowafanya Wayahudi wampende. Uzuri wa Mungu wameuona na waliuona Mungu alipookoa katika taabu walizokuwa wanazipata kule Misri na alivyowalinda mpaka wakafika Kanaani. Wapendwa taifa la Mungu, tukitazama uzuri wa Mungu tutampenda tu. Hiyo ndiyo njia, hakuna nyingine. Yesu Kristo alipotaka kuamsha upendo kwa Mungu katika mioyo ya watu, alihubiri juu ya uzuri wa Mungu, yaani upendo wa Mungu. Na hata Mtume Paulo alipowahubiria Wathesalonike, aliwaonesha uzuri wa Mungu. Na Wathesalonike walipofahamu uzuri wa Mungu, waliacha kabisa kabisa kuabudu sanamu. Wathesalonike waliona uzuri wa Mungu katika tabia ya Mtume Paulo. Wathesalonike waliona uzuri wa Mungu katika neno walilolipokea. Ndipo walipoamua kumpenda Mungu, ndipo walipoziacha sanamu, ndipo walipoanza kumtumikia Mungu aliye hai na wa kweli. Upendo wa taifa la Mungu, hakuna njia nyingine tofauti na njia ya kufahamu uzuri wa Mungu ili kumpenda. Na hata tukishafahamu uzuri wa Mungu unaojidhihirisha katika kila kitu walichokiumba, hapo ndipo tunapoweza kupenda kila kitu na kila binadamu aliyeumbwa na Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, kuwapenda watu wote ni jambo rahisi, ni jambo linalowezekana endapo tutazingatia kuwa wao nao aliyewaumba ni Mungu, tena hata sisi tumeumbwa kwa ajili yao. Wapendwa taifa la Mungu, kuvipenda vitu vyote ni jambo linalowezekana endapo tutazingatia kuwa vitu vyote vimeumbwa na Mungu, tena viliumbwa kwa ajili yetu. Wapendwa taifa la Mungu, tukishampenda Mungu ndipo tunapopata urahisi wa kuwapenda jirani zetu. Hii ni kwa sababu tunamuonesha Mungu upendo kwa kuwapenda watu wake na vitu vyote alivyoviumba. Na hapo ndipo kuna siri kubwa ya utakatifu, siri ambayo humfanya binadamu afanane na Mungu. Tazama watakatifu wote, nawe utaona kwamba walionyesha upendo kwa Mungu kwa njia ya watu wa Mungu na vitu vya Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, kama uzuri wa Mungu unatufanya tumpende Mungu, ni jambo gani linaloweza kutufanya tuwapende watu wote hata kama ikitokea wakatufanyia ubaya wowote?
Wapendwa taifa la Mungu, hakuna njia nyingine iwezaye kuamsha upendo kwa jirani tofauti na kuelekeza mioyo yetu katika uzuri wa binadamu wote. Kila binadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hivyo kila binadamu anao uzuri wa Mungu ndani yake. Hivyo ukitazama uzuri huo utajikuta unampenda automatically. Tena kila binadamu ameletwa duniani kwa uwezo wa Mungu. Ndio kusema kila binadamu ni tunda la kazi ya Mungu. Kwa hiyo mtu anayempenda Mungu atashawishika kumpenda kila binadamu, kwani kwa kufanya hivyo atakuwa anajali na kuheshimu kazi za Mungu. Na hapo ndipo ilipo siri ya mafanikio katika kumpenda binadamu, kwani ukimtazama binadamu kama mali ya Mungu, huwezi ukapata nguvu za kumtesa, huwezi ukapata nguvu za kumwonea na kumtendea jeuri. Ndio maana leo maandiko yanaweka wazi kwamba usimwonee mgeni wala kumtendea jeuri. Usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mumewe wala mtoto yatima, na usimtese maskini kwa sababu ya madeni. Badala ya kufanya machukizo kama hayo, Yesu anasema mpende jirani yako kama nafsi yako.